Yes, bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo kwa bibi yetu hapa. Bibi ambaye kidogo hapo nyuma alikuwa na kijana wake fulani hivi, wakiwa na mambo yao fulani hivi. Bana, alikuwa na mahusiano na kijana, lakini kwa bahati nzuri leo tumekuja kumtembelea tujue wanaendeleaje. Kwa bahati mbaya tumemkuta yupo mwenyewe. Sasa hatujui kama wameachana au vipi. Sisi tukasema ngoja tumuulize, yupo mwenyewe atatuambia nini kinachoendelea. Bibi, heshima yako.
Heshima yako pia.
Shikamoo.
Kwani shikamoo unafikiri ina maana gani?
Salamu.
Si salamu. Ukishaniambia habari za asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, si salamu.
Habari ya asubuhi.
Njema.
Maisha yanaenda?
Maisha yanaenda tambalale.
Uko poa lakini?
Physically fit.
Mambo yanasemaje?
Mambo ya mdogo mdogo yanaenda.
Naona amekushauri bana unyoe bana sasa hivi.
Nani kanishauri?
Baba watoto.
Hakuna, nimeamua tu mwenyewe. Japokuwa na yeye alisema bwana ukinyoa wewe unapendeza sana, basi nikatoa. Anachokitaka yeye mimi ndio ninachokifanya.
Kwa wale waliokuwa wanasema huyu ni bibi, tunaona sasa unazidi kuwajibu.
Hiyo nipe nikupe.
Sasa hizi kijana kabisa.
Na bado.
Unazidi kuwa kijana.
Na bado.
Hem, tupe siri ya urembo kwanza, nyuma ya pazia kwanza. Kabla tujaenda mbali utuambie.
Siri ya urembo. Siri ya urembo kwanza najitambua. Najitambua alafu najikubali. Si ndio eh? Alafu kwanza sipendi kuwa mchafu mchafu, sipendi katika maisha yangu. Alafu ni mtu ninapenda sana mazoezi. Nafanya mazoezi, nafanya asubuhi kabla ya kulala lazima nipige tizi. Na asubuhi nikiamka lazima nipige tizi. Yeah. Na siwezi kutoka bila kuoga na kuji make up.
Kwa hiyo hayo unayoyafanya na mwenzio anayafanya?
Mwenzangu yupi?
Baba watoto.
Asiyafanya sasa kwa sababu gani? Anayafanya yeye.
Na yeye anapiga mazoezi.
Anapiga mazoezi. Tunapiga wote mazoezi. Tunafanya wote.
Labda utuambie, mkiwa barabarani labda mnakimbia au mkiwa sehemu mnafanya mazoezi, huwa mnakuwa katika hali ipi? Yaani watu wanawatazama vipi labda?
Mr. and Mrs.
Sio kwamba mtu labda na bibi yake mtu
Tena hayo masiala hayo. Sikiliza mtangazaji nikwambie. Maswala ya kuniita mimi bibi kikweli, yani kiukweli sipendi. Umenielewa? Kwa sababu mimi nina nguvu zangu. Najimudu. Si umenielewa eh? Alafu yani bado nina uhitaji. Bado nina uhitaji.
Kwa hiyo kuitwa bibi uongo.
Kwanza sina mjukuu, hatua hii niliyofikia sina mjukuu. Naomba uelewe hiyo. Sina mjukuu hata huyo.
Hata mmoja.
Hata mmoja sina.
Kwa nini ulichelewa sana au
Hilo halikuhusu. Hilo haliwezi kukuhusu.
Sio kwamba ulichelewa.
Nimechelewa kufanyaje?
Labda ulichelewa sana kuzaa.
Hata kama nikiwahi kuzaa si majaliwa. Naweza nikawahi kuzaa. Lakini na mtoto wangu pia akachelewa kuzaa. Wewe hapo una hiyo sehemu wewe unaionaje? Nitaitwa bibi mapema? Nao wajukuu wa ndugu zangu, wa kaka zangu, wa dada zangu hivyo, lakini mimi mwenyewe binafsi bado.
Tulishazoea tukikukuta ukiwa na mwenzio, kijana wetu, tulishazoea tunawakuta mkiwa hamwachani, lakini leo kwa bahati mbaya tumekuta ukiwa mwenyewe. Labda utuambie imekuwa kwaje? Ndio hivyo mmeshazoeana mpaka mmefikia hatua kuchokana au vipi saizi?
Tuchokane mimi na Musa? Hizo ndoto za mchana. Musa kila kukicha penzi jipya.
Kila kukicha penzi jipya.
Kila kukicha penzi jipya.
Kweli?
Kabisa kabisa kabisa. Hatuwezi kuchokana. Saizi kaenda tu mishemishe. Mimi nimebaki kwanza hapa nyumbani na fanya fanya kidogo usafi nini na nini. Basi nikitoka hapo na mimi naendelea na shughuli zangu.
Kwa hiyo saizi umemruhusu aende.
Sio kama namruhusu, kawaida. Si lazima ni asubuhi mtoto wa kiume anatoka, anaenda kuganga maisha. Haya hivyo. Na mimi nikitoka jioni tukikutana mambo yanaendelea.
Lakini kule aliko unapamini sana.
Ya, napaamini kwa sababu wanajua mikiki yangu.
Wanaijua.
Yaani wanafahamu vizuri sana. Wanasema jamani Musa, mkithubutu mkahata kumshika aka kadevu kake aka kanakochipua hapa, ujue Mrs. kafahamu. Na akifahamu vita yake, mimi vita yangu huwa haishagi. Ai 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 ai.
Kweli?
Ah, vita mimi haishi. Yaani ukilikoroga lazima utalinywa. Yaani utalinywa.
Kwa hiyo hata huko kazini wanafahamu kabisa kwamba Musa yupo na bibi fulani wanatembea.
Sio bibi fulani, yupo na Mrs. wake. Wanajua Musa yupo na Mrs.
Na yeye mwenyewe ameridhika kabisa.
Musa. Tena kiroho safi.
Wewe.
Yaani ana furaha zote, Musa ana furaha zote.
I say.
Kuhusu mimi hapa.
Bana.
Ana furaha zote.
Na kwa mfano ikitokea bahati mbaya ukasikia kwamba amekuchiti, wewe mwenyewe utajisikiaje?
Yaani kwa mfano si ndio umeweka mfano? Mfano huwa unakuwaga sio wa kweli, ni mfano.
Kwa wewe mwenyewe
Lakini kwa mfano itatokea. Lakini sina hata 40%. Hata asilimia hata 30 haifiki. Anichiti mimi Musa. Kitu hicho hakipo. Labda kama kitatokea, ujue Musa na huyo mtu aliyesababisha, ujue ataishi maisha ya shida sana.
Kwa nini?
Ai, yani atatembelea kuchani kila kukicha. Yaani atasema kwa nini nimezaliwa duniani hapa, alafu nimeenda kumchezea Musa. Ah, mimi nina mikiki mibaya sana.
Oh, yani sijaelewa, yani pale wewe umemfanyia nini Musa hicho kitu ambacho kinaweza ikasababisha Musa hata ashindwe kuchiti, kwa sababu tunafahamu yule ni kijana bana.
Sina chochote nilichokifanya, ni upendo.
Haujui kama vijana wana tamaa.
Wana tamaa. Sasa mbona Musa hana tamaa? Kwa sababu anajiuliza maswali. Nikienda kwa msichana ninachokikuta kule, labda ndio pengine inawezekana kule kuna asilimia ndogo kukipata, kwangu kuna asilimia kubwa kukipata. Umenielewa eh? Kwanza anajiheshimu. Nikiwa na mtu wangu ni huyo huyo, siwezi kumsaliti. Umenielewa eh? Anaenda kazini, labda kama inatokea, labda naambia bwana leo mimi najisikia tofauti, napumzika hapa nyumbani. Anatoka, akirudi ananikuta nimetulia zangu sebleni, kama ni mchezo naangalia, kama ni movie naangalia, kama usingizi nimelala. Anarudi ananikuta. Chakula kizuri anakikuta pale. Na mtoto wa kiume bwana kwenye hapa. Kwenye kula. Napika chakula kizuri, namuandalia vizuri, anakula anashiba, nina mwendo, bafuni nampeleka Musa namuogesha, nakuja namfuta na taula safi, ni msafi. Anajiuliza huko kwa msichana ninafata nini?
Bana. Basi bwana, sisi hatujui nyuma pazia kuna nini kinachoendelea bana. Utatueleza leo ukweli wa haya yote bana.